Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frateri Eugen Kawau wa Jimbo Katoliki Moshi, mwanafunzi wa teolojia ya 4, Seminari Kuu ya Segerea. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 3 ya Maajilio, mwaka B wa Kanisa, tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 10 hadi ya 11. Somo la pili latoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 24 na somo la Injili latoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8 na ya 19 hadi ya 28. Tusikilize Injili ya leo. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani wa Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni juu ya furaha ya kweli. Mwaka 2014, kabla ya kuandika makala ihusuyo tofauti kati ya furaha na anasa, ilinibidi kuwauliza watu watano swali lifuatalo: furaha ni nini? Wa kwanza alikuwa ni mtoto wa shule ya msingi aliyejibu furaha ipo katika pipi na chakula anachokipenda. Wa pili alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari aliyejibu furaha inapatikana katika likizo na muda wa mapumziko. Watatu alikuwa kijana. Yeye alijibu furaha ni kuwa na maisha mazuri kama vile nyumba nzuri, gari zuri, simu nzuri, mke mzuri pamoja na pesa ya kutosha. Wanne alikuwa ni mzazi wa makamo, yuamkini ana miaka 40. Yeye alinijibu furaha ni kule kuhakikisha watoto wanapata ada ya shule. Na watano alikuwa ni mzee, yuamkini ana miaka 65 na kuendelea. Yeye alinijibu furaha ni kule kuepukana na magonjwa ya uzeeni. Baada ya majibu hayo, ilinibidi nikae mara na kuandika makala ile. Mpendwa mtazamaji, Nabii Isaya katika somo la kwanza anatabiri juu ya ujio wa Masiha. Ujio huo wa Masiha uliwafanya wana wa Israeli kufurahi. Wana wa Israeli walifurahi sana, ingawa tukio hilo halikukamilika katika kipindi kile. Utabiri huo unatimia katika Injili ya leo pale Yohani Mbatizaji anapokiri wazi kwamba yeye si aliyetabiriwa na Nabii Isaya bali ni Kristo. Kristo ndiye chanzo cha furaha. Ndiye ambaye Bikira Maria alipopewa habari za kuzaliwa kwake aliimba kwa furaha, nao malaika walishangilia kwa furaha.
Rejea Injili ya Mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi 55 na sura ya pili aya ya 14. Mpendwa mtazamaji, katika somo la pili Mtume Paulo anawakumbusha Wathesalonike kufurahi siku zote wanapoungojea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya pili. Furaha anayoizungumzia Mtakatifu Paulo ina sifa kadhaa. Sifa hizo ni kuomba bila kukoma, kushukuru kwa kila jambo, kuunganika na Mungu kwa njia ya Roho, kulishika lililo jema na kujitenga na ubaya wa kila namna. Mpendwa mtazamaji, furaha ya kweli kumbe haipo kwenye vitu vinavyopita katika ulimwengu huu. Furaha ya kweli haipo kwenye pipi, vyakula vitamu, mapumziko ama likizo. Furaha ya kweli haipo katika kuwa na mali, kwa mfano nyumba, magari, simu nzuri, fedha na kadhalika. Tena furaha ya kweli haipo katika kulipa ada za watoto tu, bali kuwalea watoto katika maadili mema. Furaha ya kweli haipo katika kutokuwepo kwa magonjwa, bali katika namna ya kuyashirikisha magonjwa hayo na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Furaha ya kweli haipo katika kuwa na mke mzuri ama mume mzuri, bali kuwa na mke mwema ama mume mwema. Kuna tajiri mmoja alipenda sana kuifurahisha nafsi yake katika kumbi mbalimbali za starehe. Mwishoni alipata ugonjwa wa figo zake kufeli, na baadaye katika kujitibu akapata pia ugonjwa wa kisukari. Furaha yake ilikuwa si ya kweli, ilikuwa ni anasa tu za muda mfupi, kwani ingawa alikuwa na fedha, fedha hizo hazikumsaidia kitu. Mpendwa mtazamaji, furaha ya kweli katika ulimwengu huu hupatikana kwa kuishi vizuri na Mungu, kuishi vizuri na nafsi zetu, kuishi vizuri na binadamu wenzetu na kuishi vizuri na vitu mbalimbali. Furaha ya kweli inapatikana endapo tunaishi vizuri na Mungu kwa njia ya sala, kusikiliza neno lake, kupokea sakramenti na kuwasaidia wahitaji. Furaha ya kweli inapatikana endapo tutaishi vizuri na nafsi zetu kwa kuyatafakari na kuyatambua na kuyaishi mapenzi ya Mungu katika fikra na matendo yetu. Katika Injili ya leo kwa mfano, Mtakatifu Yohane Mbatizaji alitambua vyema nafsi yake na kujibu vyema kwamba yeye si Kristo. Hakujikweza wala hakujivuna, aliyatambua mapenzi ya Mungu nafsini mwake. Furaha ya kweli inapatikana pale ambapo tunahusiana vizuri na jirani ama binadamu wenzetu kwa njia ya kupendana, kuheshimiana, kuvumiliana na kusameheana. Ni vizuri kutambua kwamba utofauti uliopo baina ya binadamu ni mpango wa Mwenyezi Mungu na kwamba kila binadamu ana nafasi yake katika ulimwengu huu. Yohane Mbatizaji, kama tulivyomsikia katika Injili ya leo, hakuwajibu wale waliotumwa kwake kwa hasira ama kwa dharau kwa vile hawakumtambua. Furaha ya kweli inapatikana pale tunapohusiana vizuri na vitu mbalimbali. Kwa mfano, kutumia mali kwa hekima na busara, hasa kwa kuwajali wahitaji, kutumia vifaa vya mawasiliano kama simu kwa nidhamu, kuepuka uasherati, kutumia vyakula na vinywaji kwa nidhamu na kwa kiasi. Kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 19 aya ya 2 hadi ya 3 cha tuasa kwamba pombe na uasherati hupelekea kuoza kwa mwili na hatimaye kuliwa na wadudu. Mpendwa mtazamaji, Mtakatifu Agustino wa Hippo, kabla ya kuongokea Ukristo kupitia mahubiri ya Mtakatifu Ambrosi, alipenda kuishi maisha ya anasa sana. Alijitahidi kujitafutia furaha katika maisha ya uasherati na katika elimu dunia pekee. Baada ya kuwa Mkristo, alikiri kwamba furaha ya moyo wa mwanadamu haiwezi kuwepo pasipo yeye kutulia kwa Mungu. Maisha ya mwanadamu yatakuwa na furaha kama katika yote afanyayo, iwe kazi, masomo na kadhalika, anamuoanisha Mungu katika hayo yote. Furaha ya kweli hudumu milele na haina madhara mwilini ama rohoni. Furaha ya uongo ni anasa ambazo hudumu kwa kitambo kidogo, kisha kufuatiwa na madhara makubwa mwilini na rohoni. Mpendwa mtazamaji, tunaposubiri kwa hamu kuzaliwa kwa Kristo mioyoni mwetu, tumuombe Mungu atujalie furaha ya kweli, furaha ambayo kwayo Twaishi naye. Tumsifu Yesu Kristo.